Nuru ya Asubuhi.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Kuhusu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, naomba tusome hadithi yaliyoinakili Al-Imamu Tirmidhi kwenye sunani yake, Sunanu Tirmidhi juzuu ya 5, lakini vile vile tusome aliyoyanakili Al-Imamu Suyuti kwenye kitabu chake cha Ad-Durrul Manthur juzuu ya 4, lakini tusome aliyoyanakili Al-Imam Ahmad bin Hanbali katika musnadi wake juzuu ya kwanza, lakini vile vile aliyoyanakili mwenye kitabu cha Al-Bidayatu wan Nihaya Ibn al-Athir juzuu Ibn Kathir juzuu ya pili. Wao wamenakili kutoka kwa Muttalib ibn Abi Widaa, anasema siku moja alikuja Abbas kwa Mtume sallallahu alayhi wa ale, lakini ujio wake aliyokuja kana kwamba Mtume amesikia jambo, kana kwamba Mtume amesikia kitu. Akasimama Mtume sallallahu alayhi wa ale juu ya mimbar akasema, mimi ni nani? Akawauliza watu wake, mimi ni nani? Wakasema, wewe ni mtume wa Mungu. Akasema, mimi ni Muhammad bin Abdillah ibn Abdul Muttalib. Hakika Mwenyezi Mungu amewaumba viumbe akanifanya mimi natokea kwenye lile gurupu bora kuliko gurupu lolote. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye ameumbwa akitokea kwenye gurupu la watu bora kuliko mtu yoyote tunayemtambua hapa duniani. Hongera kwa wale watu ambao hawalali asubuhi na usiku kwa ajili ya kumtangaza mtu huyu ambaye ameumbwa kutoka kwenye gurupu bora. Faqama an-nabiyyu ala al-minbari faqala man ana? Faqalu anta rasulullah. Qal ana Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib. Inna Allaha khalaqa al-khalqa faj'alani min ghayrihim firqa. Walhamdulillahi rabbil alamin.
نبينا محمد نبي.